Malaya. Nyinyi mwenyewe mkivaa manguo inaonyesha mimi sina bwana. Nyinyi wewe mama mkubwa unavaa nguo imeshika wewe, ati mimi sina bwana. Na mnataka Gachagua. Gachagua kikutukana ako na makosa gani?
Kuna.
Gachagua kikutukana ako na makosa gani? Na nyinyi mwenyewe ndio mnajifanya. Unaona mwanaume anajifanya yeye hana bibi. Mwanamke yeye sina bwana. Unavaa nguo zingine imeshika wewe matako. Nyinyi kwanza, nyinyi wabunge, nyinyi ni malaya. Nyinyi ni malaya. Mlikuja hapo kwa nyinyi ni malaya. Kwanza pesa zetu ndio mnafanya nao usharati. Hata mimi mwenyewe sikusoma.
Si wamefanya makeup.
Mimi mwenyewe sikusoma na mimi nashinda nyinyi na akili. Mimi mwenyewe nilifika standard 3 na mimi nashinda nyinyi na mnajifanya mnasoma. Mmesoma gani?
Wapi?
Hata mimi mwenyewe sikusoma na Mungu amenipea akili ya kuona. Mnaongea kwa public, hata mimi mwenyewe sijasoma na shinda nyinyi na akili.
Hiyo ni private hiyo.
Nini mnatuambia? Si ati mnasema mambo ya Gachagua. Hakuna penye Gachagua amekosa. Na Gachagua sio mwizi kuliko Ruto. Gachagua sio mwizi kuliko Ruto, ndio mwizi mkubwa. Na wakitoka wanatoka
Watoke wote.
Wote.
wakitoka watoka na Gachagua akikaa hapo wakae si ati nyinyi mtatuambia, nyinyi ndio mtatuambia, nyinyi ndio kusema.
Wote. Wote.
Mary Apio, wakaji hapa, tuko hapa Pondamali kwa bunge la wananchi. Hapa pia ni bunge wetu hapa. Mimi naenda kwa namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu. Natoka hii agenda. Nataka kuenda kwa agenda. Hii agenda hii nasikia watu wanaongea, hao mabunge, nyinyi mabunge. Naingilia nyinyi mabunge Kenya mzima, mnajifanya nyinyi ni wakifua. Nyinyi mabunge Kenya mzima mnajifanya, kazi gani mmefanya? Nauliza tu kazi gani mmefanya mnaingilia Gachagua? Mabunge Kenya mzima kuna maendeleo. Mnatudanganya tu, mnatupea sisi tunapea nyinyi kura tukiamka usiku na mchana. Hakuna maendeleo. Kazi yenu tu ni kupora tu Makenya, mnapora. Wakati mlikuwa mnapiga yes. Si mlikuwa mnapiga yes, mkajifanya mkaweka pesa kwa mfukoni. Haya jana tena mkaweka pesa wapi? Kwa mfukoni. Hakuna kitu mtatuambia nyinyi mabunge. Nyinyi wabunge mwingine hapa najifanya hapa Nakuru hata najifanya ni TM. Huyo sijui ni Mluhya, sijui ni Kikuyu, sijui ni Kikuyu nusu, sijui ni Mluhya nusu. Hata yeye hata hana msimamo. Wewe huna msimamo wewe. Wewe TM huna msimamo wewe. Wewe huna, sijui wewe ni Mkisii, sijui wewe ni Mluhya, sijui wewe ni Kikuyu. Huna msimamo. Nikiona jana unapiga yes, huna msimamio wewe. Huna haya. Naongea kwa wabunge Kenya mzima. Hakuna nyinyi, nyinyi raia ndio walichagua nyinyi hapo. Na sasa hivi mnajifanya nyinyi ndio mnataka kutoa Gachagua. Mji ni sisi raia ndio tuliweka nyinyi hapo. Mtatuweka kifua. Nyinyi wabunge mtoke hapa haraka.
Ende.
Watoke.
Mnataka kujifanya ati mwingine anajifanya hata muna hata kuongea mambo, mnaongea mambo ya jana, mnaongea hata muna aibu. Muna aibu mkipakua tu maneno kwa meza. Kama Gachagua mwenyewe amesema yeye amekosa na ameomba msamaha. Kutoka juzi nimeona Gachagua ameomba, huna hata Biblia inasema hata kwa kanisa mtu akiomba msamaha anasamehewa, ama si uongo?
Ya anasamehewa.
Ukweli.
Mtu akiomba msamaha si anasamehewa. Si ati Gachagua na nyinyi mwenyewe mmeshaweka pesa kwa mfuko.
Ndio.
Naongea kwa nyinyi ma MP. Ma MP nyinyi mwenyewe hakuna kitu mnajifanya nyinyi ni wasafi, nyinyi ni waizi. Wakati mnadanganya hapa ati nyinyi mnapewa pesa, mnasaidia watoto wa matima, mnasaidia wamama wajiwezi, wamama wana, nyinyi wote ni wakora nyinyi. Msijifanye Gachagua ndio mkora. Nyinyi wote ni wakora nyinyi wabunge, naongea kwa nyinyi. Nyinyi waongo. Alafu hata kuna mnatufanyia ati aibu zingine bati Gachagua anasema nyinyi malaya. Nyinyi mwenyewe mkivaa manguo inaonyesha mimi sina bwana. Nyinyi wewe mama mkubwa unavaa nguo imeshika wewe, ati mimi sina bwana. Na mnataka Gachagua. Gachagua kikutukana ako na makosa gani?
Kuna.
Gachagua kikutukana ako na makosa gani? Na nyinyi mwenyewe ndio mnajifanya. Unaona mwanaume anajifanya yeye hana bibi. Mwanamke yeye sina bwana. Unavaa nguo zingine imeshika wewe matako. Nyinyi kwanza, nyinyi wabunge, nyinyi ni malaya. Nyinyi ni malaya. Mlikuja hapo kwa nyinyi ni malaya. Kwanza pesa zetu ndio mnafanya nao usharati. Pesa zetu ndio mnanunua nayo wanaume. Nyinyi wabunge, naongea kwa nyinyi wanabunge. Pesa zetu ndio mnanunua nayo wanaume kwa malodging. Tutaogopa kusema. Nyinyi wa mama, muache kujifanya hapa bati Gachagua amekutukana wewe ni malaya. Amekutukana wapi? Kwa nini tu kusikia? Kwa nini tu kusikia? Wacheni tabia mbaya nyinyi kwanza, nyinyi wa mama. Nyinyi si wabunge.
Nyinyi si wabunge, nyinyi mlikuja hapa, mimi sina bwana. Umeweka nguo ingine, mimi sina bwana. Si ukiweka nguo vibaya, si utaonyesha usi yako. Na kwanza Biblia imeandikwa, mwili yako ndio kalu, mwili yako ndio mwili yako ndio kalu.
Hekalu.
Wewe ukikuja hapo ati kukufanya wewe sina, unataka bwana.
Karu.
Wewe mwenyewe umekuja hapo kwa bunge unajifanya wewe ni bunge na unataka mwanaume hapo. Hata mimi Gachagua nitakutukana. Mimi Gachagua hana makosa, jua amekutoa labda ulikuwa unamtaka. Juu nyinyi tabia zenu ni mbaya. Mmepewa pesa mingi, hakuna kitu mnafanya. Ati nyinyi ni mabunge, si mtaoa tu mabwana. Mtachukua tu mabwana. Mimi naona nyinyi hapo mtoke kwa hiyo mambo. Hata muna aibu, mambo tu mnatuonyesha mambo mbaya hapo. Hata mwezi kuona, mwezi kupewa Wakenya heshima. Vitu zingine mnaongea kando kando. Si ati mnatuonyesha kwa mbele hapo. Tuseme nini? Mnaonyesha Kenya mzima hiyo mambo mlikuwa mnasema wamama wakubwa, wamama wa shosho, hata wana aibu, wana respect. Hata mimi mwenyewe sikusoma.
Si wamefanya makeup.
Mimi mwenyewe sikusoma na mimi nashinda nyinyi na akili. Mimi mwenyewe nilifika standard 3 na mimi nashinda nyinyi na mnajifanya mnasoma. Mmesoma gani?
Wapi?
Hata mimi mwenyewe sikusoma na Mungu amenipea akili ya kuona. Mimi Mungu amenipea akili ya kuona na akili ya kuona. Mimi mwenyewe hata sijasoma, nimefika standard 3, lakini nashinda nyinyi na akili.
Si ndio?
Mnajifanya ati mmesoma, mmesoma gani? Kama mungesoma hiyo maneno kama hiyo mungeweka kwa meza, mungepakua kwa meza. Mungepakua hizo maneno ati sijui kishimo, sijui shimo gani. Wewe mama, wewe nakuambia na kuonya, wewe unaenda kanisa gani?
Simu ni mingi.
Mnane shimo mingi unasema nini? Wewe mama, wewe ni wa kanisa. Kama unasema Gachagua alikuambia hivyo, wewe mwenyewe mngeenda mngeongea naye kando, mngemalizana, mngesamiana.
Si ndio?
Sasa mnaongea kwa public, mnaongea kwa public. Hata mimi mwenyewe sijasoma na sina nyinyi na akili.
Hiyo ni private
Nini mnatuambia? Hii kuabisha sisi ama kuabisha Kenya? Wewe mama, wewe nakuonya. Wewe mama nakuonya wewe. Tuache tabia mbaya, muende muongee na Gachagua msamiane. Sasa mnatuambia maneno mengine but maneno hata haina malekeo, maneno mbaya. Unatuambia Kenya sisi tusikie na nini? Nyinyi kwanza, nyinyi ndio mnajua nyinyi ndio malaya. Juu pesa zetu ndio mnaoa nao wanaume. Pesa zenu ndio wanaume wanafanya nao mapenzi. Pesa zenu ndio nyinyi, wache mchezo. Wacheni kucheza akili. Mnataka kujisema nyinyi ni ati nyinyi ni wazuri. Mabunge gani ni wazuri na nyinyi ndio mlinunuliwa? Wakati ya mlikuwa mnataka kuleta nini? Kwanza nyinyi mmesahau. Nyinyi wabunge mmesahau.
Walisahau finance.
Mmesahau kitu mlitufanyia. Mpaka tuko na hasira hapa.
Hasira tuko naye.
Tuko na hasira. Alafu mnakuja mnatufanyia nini kwa first bill hiyo nini hiyo?
finance bill.
Finance bill.
Hiyo kwa finance bill mmetufanyia nini? Mmetufanyia nini? Bado tuko na hasira na nyinyi. Alafu mnakuja mnatuongelea mambo za ujinga hapa. Kama we mwenyewe unavaa nguo inaonyesha three quarter, unaonyesha mimi sina bwana, mimi sina bibi, mimi sina bwana.
Three quarter. Uchi, anaonyesha uchi.
Alafu unasema Gachagua amekutukana aje? Hata mimi mwenyewe ukitaka mimi nitakutukana. Hata mimi mwenyewe ukitaka bwana nitakutukana. Si ati mnasema mambo ya Gachagua, hakuna penye Gachagua amekosa. Na Gachagua sio mwizi kuliko Ruto. Gachagua sio mwizi kuliko Ruto, ndio mwizi mkubwa. Na wakitoka wanatoka
Watoke wote.
Wote.
wakitoka watoka wa na Gachagua akikaa hapo wakae wa.
Wote.
Si ati nyinyi mtatuambia nyinyi ndio mtatuambia nyinyi ndio kusema.
Wote.
Wacheni niwaambie raia ndio kusema.
Sisi ndio kusema.
Sisi kama Kenya ya bunge, sisi ndio tunatetea. Na wacha nionye nyinyi. Wacheni niwaambie nyinyi. Sisi kama wanabunge, sisi tuliamua kukufa na tuliamua tufaidike wa Kenya. Kitu sisi wa raia tutaamua, hiyo ndio itakuwa ni ukweli. Sisi wabunge mtatuambia na sisi mwenyewe tulipea nyinyi kura ati mseme mtoe Gachagua. Hiyo tutakubali.
Sisi ndio tutamtoa tukitaka.
Sisi tutakubali, but nyinyi mtoe Gachagua. Sisi wana Kenya, sisi ndio tuko na authority ya kusema kama wanabunge. Sisi tuliamua kitu yoyote tutasema itakuwa ni yes. Sisi nyinyi ndio mtatuambia kitu.
Yeah.
Hata nyinyi mwenyewe hata mliingia, kama singekuwa sisi mungeingia hapo.
Hamtatuambia kitu.
Na mnataka kutujaza, but nyinyi ndio mko na kifua. Kifua gani? Kifua gani? Kifua gani nyinyi wabunge?
Tunawangoja.
Tunangoja nyinyi ground.
2026.
Wengine wanaongea wakijisasa na ground yao ni mbaya. Na sitaki kutaja majina yao. Wanajifanya jana wanapiga yes. Nao maground wameharibu maground yao. Mpaka mwingine juzi alikuwa anamwambia, mwingine juzi alikuwa anaambia wamama. Hapa tu, hapa na hapa sitaki kuongea ponda mali hapa. Mwingine naambia watu MP mwingine. Ati mimi Raundi sitaenda. Maground yangu na imechafuka kweli. Sitaki kuita majina. Umejukana mpali penye uliita wamama kusema ground yako watu wataki. Na tabia yako ni imeoza. Wacheni mwambie nyinyi mabunge, mwangeni mkijua mnaenda nyumbani, mumekula bwerere, mumekula ya kutosha, hakuna maendeleo mnatufanyia.